Kifahamu. Nadhani kama kuna chochote ambacho kimezungumzika mtandaoni ndo asilia wenyewe.
Okay.
Yeah.
Kuna ukweli uliopo kwamba wewe na Huba mnarudiana, mnarudiana tena?
Ina maana mkiona hivyo muamini tu.
Kuna ukweli.
Kuna ukweli. Yeah.
We. Vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina tena, na hii hapa ni surprise kama ilivyo oda kukuletea ma surprise ya kutosha. Na bado tuko kule kule tunaendelea kutembea. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho, nyuma kamera niko na Nigaman, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Na hapa ni kwa msanii mkubwa sana ambaye anaitwa RICH QUELLOW. Kama unavyoona mandhari ni ya kutosha, watu ni wakushanta pia. Jambo jambo jamani. Odi. Jambo. Uko freshi?
Poa.
Mwenyewe kama mwenyewe.
Mwenyewe Qello ya.
Naona umepoa kinyamwezi sana nyumbani.
Yes, naelewa nipo Mamboy.
Uko Maomboe.
Yeah.
Atukae kidogo kimfurini maana juani si tumekuja tunakufanyia surprise. Yaani hapa ni surprise. Yaani hakujua kama si tunakuja. Tumeona tu tumfanyie surprise mwenyewe. Sasa sijui tukalie wapi bosi, maana hapa ni kwako. Tusaidie hivyo viti, tusaidie hivyo viti tupige naye story. Labda unaweza ukatuambia kwa sasa hivi RICH QUELLOW anafanya nini?
Muda huu nimetulia tu Mamboy, si unaelewa?
Umetulia Maomboe.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka sasa hivi uwe nyumbani? Hujatoka, huja nani?
Nimekosa company.
Umekosa company. Labda huwa ni company ya namna gani? Marafiki zako huwa ni kina nani?
Mimi mara nyingi waga naenda kushinda studio, lakini waga naenda kushinda studio kama nina kazi ya kufanya. Yeah.
Labda ni tuseme umekaa nyumbani ni kwa sababu hauna mama ndani au shida ni nini?
Hamna.
Yaani umepoa kwa sababu Huba yupo.
Jua kali.
Jua kali.
Yeah.
Sio kwa sababu ya Huba.
Hamna.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ndo halali.
Ndo halali ya.
Wa kwako halali.
Wa kwangu halali, yes.
Ambaye mtadumu naye au na yeye, kwa sababu vijana nyie jamani, vijana huwa wana changamoto sana ya kutokueleweka. Hatutasikia changamoto yoyote ambayo imetokea na mke wako maybe mpaka akafikia hatua ya kwenda kwao pia.
Au changamoto waga zinatokea sana kwenye ndoa, si unaelewa? Alafu isitoshe sisi bado ni vijana.
Okay.
Na kudumu ni mipango ya Mwenyezi Mungu ndo anajua. Yeah.
Kama unavyomsikia Liti anakuambia kudumu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini hapa juzi tumeona mkiposti, yani mmepostiwa kama mko wote, wewe pamoja na Huba. Maybe labda kuna kitu ambacho kipo hatukijui.
Hamna chochote kile ambacho hamkifahamu. Nadhani kama kuna chochote ambacho kimezungumzika mtandaoni ndo asilia wenyewe.
Okay.
Yeah.
Kuna ukweli uliopo kwamba wewe na Huba mnarudiana, mnarudiana tena?
Ina maana mkiona hivyo muamini tu.
Kuna ukweli.
Kuna ukweli. Yeah.
We. Kwa atakuja hapa nyumbani au utampangishia kwake? Yaani utamjengea kwake?
Sijana mawazo hayo. Lakini ikitokea inaweza ikawezekana nikafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Yaani utakuwa naye sasa kwa upande upi sasa? Kama mke wako wa mwanzo au pia penzi jipya?
Tuseme ni penzi jipya tu.
Penzi tena jipya.
Yeah.
Aya, RICH QUELLOW hana baya jamani, mnavyomuona yeye amepoa zake tu kinyumbani hapa. RICH QUELLOW umepoa sana kimuziki. Labda shida ni nini?
Mi tuseme sijapoa. Sijapoa bali kidogo ya ufuatiliaji kidogo ndo. Yeah.
Unaweza ukahisi labda shida ni nini mpaka wafuatiliaji au watazamaji wamepungua sana?
Inategemeana na unaona mimi cha kwanza mimi waga sina mtu ambaye ananisimamia. Cha kwanza mimi
Yaani bieka mwenyewe.
waga na focus peke yangu.
Okay.
Nikijichanga changa nikipata hela cha studio naingia studio. Nikipata hela kushoot na shoot.
Okay.
Waga sina mtu ya.
Okay.
Kwa mambo
Ndio sababu ya mashabiki kupotea.
ya sinaelewa na ukimya pia unachangia majukumu mengi, vitu kama na hivyo.
Labda unahisi kwamba unaweza yani kwa sasa hivi unavyojipanga Kwa sasa hivi akili yako inavyojipanga, unahisi labda unaweza ukaongeza mashabiki pia?
Inawezekana na ni lazima.
Ni lazima. Ni kitu gani hicho ambacho unatuandalia mpaka unahisi mashabiki lazima wataongezeka?
Shabiki waga ni mtu ambaye akimkubali mtu waga ni vigumu sana kumwacha.
Kumwacha.
Bali waga inaomba sana ule mtu sasa ndo akuwe na focus sana kile kitu ambacho anatumika. Ni rahisi sana mashabiki kurudi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi umejipangaje kuhusiana na swala la muziki?
Muziki nipo ndo bado naweka mambo sawa. Ya tuseme Rich Quellow waga azimi. Ila bali waga tu ana nani.
Azimi na hajawahi kuzima. Anapoa kidogo.
Ya waga napoa.
Okay, kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa kinakuja.
Lazima.
Itakuwa ni muda gani? Yaani tutegemee kwa muda gani? Tukuachie muda gani wa kuandaa?
Muda sio mrefu tu nitafanya vitu vikubwa. Maana na vitu vingi sana ambavyo nafikiria sasa hivi. Ya.
Kama ulivyosikia mwenyewe kwamba amekwambia mtegemee vitu vikubwa, lakini pia amekutambulisha kwamba mama yupo, ana mke hapa. Labda unaweza ukatuambia mke wako ana mtoto au na familia, mmeshatengeneza familia, watoto wangapi na ni muda gani mko naye?
Mimi na mke hapa. Alafu naye watoto watatu.
Okay.
Ya.
Na ni
Alafu nilimuoa toka mwaka 2021.
muda mrefu.
Ni muda mrefu, yani alikuwepo kabla ya Huba.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo kumbe alikuwepo kabla ya Huba na bado anaendelea kukaa hapa. Jamani, ni mwanamke gani huyo ambaye Rich Quellow alimuoa kabla ya Huba?